Na ufalme wa giza ni ufalme kamili, ni ufalme wenye mamlaka na unaotenda kazi hata sasa. Na ndani ya huo ufalme kuna mfalme mkuu anayejulikana kwa majina mengi tu kama Biblia inavyoyataja. Jina la kwanza anajulikana kwa jina la Shetani. Huyo ndo mfalme mkuu ndani ya ufalme wa giza. Anajulikana pia kwa jina la adui, anajulikana pia kwa jina la Mungu wa dunia hii, anajulikana pia kwa jina la mfalme wa uwezo wa anga, anajulikana pia kwa jina la mwenye nguvu, anajulikana pia kwa jina la nyoka wa zamani, na anajulikana pia kwa jina la mkuu wa ulimwengu huu. Hayo majina yote yametajwa kwenye neno la Mungu. Unaweza ukaandika Mathayo sura ya 12 mstari wa 26 na wa 29. Mathayo sura ya 12 mstari wa 26 na wa 29. Lakini pia andika Waefeso sura ya 2 mstari wa 2. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2. Na pia andika Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Pia andika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 3. Namalizia na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Haya maandiko sitayasoma, unaweza ukayasoma kwa wakati wako kwa sababu sina ufafanuzi katika haya maandiko, lakini ni maandiko ambayo yanaonyesha majina alionayo huyu mfalme wa giza ambaye nimezungumzia habari zake. Na ufalme wa giza ni ufalme ambao ndani yake kuna mawakala wanaofanya shughuli mbalimbali. Ufalme wa giza ni ufalme ambao ndani yake kuna mawakala wa aina mbalimbali wanaofanya shughuli mbalimbali kama vile shughuli za kichawi, kama vile shughuli za uganga, kama vile shughuli za kishirikina, matambiko, upigaji ramli, kuagua, ibada za mizimu, kutoa kafara na shughuli nyingine nyingi zinazofanana na hizo. Shughuli hizi zote chafu au mbaya ni shughuli zinazofanyika ndani ya ufalme wa giza, ambao ni ufalme ulio chini ya mamlaka ya Shetani mwenye majina mengine niliyoyataja.